Sikiliza. Wangapi wanamfahamu bata? Bata. Bata. Bata ni moja kati ya viumbe ambavyo ni rahisi sana kufa. Bata hata ukimrushia kisoda, sawa? Ili mradi tu umempiga kichwani, sawa? Ukimpiga kichwani, hapo hapo anagarabuka, si ndio? Ni very simple kumpiga. Mpige tu na jiwe dogo kichwani, anageuka hapo hapo. Lakini vipi ukitaka kumuua paka? Paka tunasema huwa hafi. Haleluya. Kwa hiyo tunasema unataka kumuua paka lazima umpige kipigo kikali kwa sababu hafi. Ndio maana huwa wanasema paka ana maisha saba. Wanasema ana roho saba. Sio kwamba ana roho saba, ila tu ni kiumbe cha aina yake ambacho hakifi kirahisi. Kwa hiyo ukitaka kumuua paka ni lazima umpe kipigo heavy. Shetani naye anajua unataka kumdhibiti mtu aliyeokoka, hakikisha unampa kipigo heavy kiasi kwamba ukimpiga hapa kuja kuinuka tena sio leo. Ndio maana wengi ni mashahidi. Kuna vitu ulikuwa navyo kwenye maisha yako vimepigwa na haujaweza kuinuka tena mpaka leo. Pamoja na kwamba unamwamini Mungu, ipo siku nitainuka tena. Pamoja na kwamba unaamini ipo siku Mungu atafanya tena, lakini hujawahi kuinuka tena. Kwa nini? Kwa sababu unapigwa kipigo cha paka mwizi. Sio kipigo cha kuonewa huruma.